Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Leo kamati ya Bunge ya Serikali za Mitaa imefanya ziara katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu hapa mkoani Manyara, ambapo imetembelea miradi miwili ya maendeleo. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya kidato cha tano na cha sita katika shule sekondari Tumati, na mradi wa pili ni ujenzi wa hospitali ya Mbulu. Kikubwa kilichoonekana hapa, asili ya maeneo yenye miinuko na miteremko mikali ikigeuka kuwa kikwazo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya hii ya Mbulu, ambapo hali iliyosababisha miradi kutumia gharama kubwa tofauti na makadirio. Katika kutatua changamoto hiyo, mwenyekiti wa kamati Esther Bulaya ameagiza kufanyika utafiti kabla ya ujenzi wa miradi hiyo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbulu Abubakari Kuli pamoja na naibu katibu mkuu wa TAMISEMI wakiyapokea maelekezo hayo. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Nami niwaambie ndugu zangu, hatuna Tanzania nyingine tunaweza tukaishi isipokuwa hii. Hakuna mtumishi mwingine yoyote atakayetoka Kenya, atakayetoka Uganda, atakayetoka wapi kuja kuhakikisha anasimamia miradi ya kwetu sisi kwenye nchi yetu, kwenye Mbulu yetu, kwenye Kigoma yetu, kwenye Kasulu yetu. Ni sisi, sababu mwisho wa siku ni sisi wa Tanzania ndio tunayotumia. Tuondoe ile hali ya kuona pesa ya serikali haikuhusu, pesa ya serikali hauna uchungu nayo. Tuone kila shilingi tunawajibika kuilinda kwa wivu mkubwa. Ni pesa za walipa kodi wa Tanzania, ambao mwisho wa siku viongozi, bunge wanakaa kupanga bajeti kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Kwa sisi kama bunge, sisi kama kamati, tutafarijika sana tukiona bajeti inayopangwa ya maendeleo ikija huku Mbulu, ikienda Singida, ikienda Kasulu, basi zile pesa zitumike kwa ukamilifu wake, ziwe na tija ili wananchi waweze kupata huduma zinazostahili. Nasisitiza kwenye kila halmashauri tunapoenda, yale maazimio ya bunge yote ambayo tuliyatoa bungeni kwenye maeneo mbalimbali, na tunaamini TAMISEMI wameshusha chini. Mheshimiwa Mkurugenzi, nadhani unajua tumetoka kusoma taarifa ya kamati ya LAC na maazimio mbalimbali. Tunaomba halmashauri zitekelezwe, na mnajua kamati ya LAC ikitoa maazimio yake popote kwenye ubadhilifu, na tunashukuru Rais anachukua hatua. Kwa hiyo tunaomba, na sio tunaomba, tunaagiza maazimio yote ya bunge yanayohusu halmashauri zote tunaomba yafanyiwe kazi kwa ufasaha wake.
Sisi ofisi ya TAMISEMI tutasimama imara kuhakikisha kwamba kama vile Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambavyo amekuwa akiwaelekeza kila siku, tunazingatia haya maelekezo ya kamati ya leo, lakini maelekezo ya Bunge kuhusiana na uendeshaji wa serikali za mitaa na miradi ya maendeleo, ili kuhakikisha kwamba inafanyika vizuri, yanatekelezwa vizuri na thamani ya fedha inaonekana. Na nitoe wito tu kwa viongozi wenzangu ngazi ya mikoa na halmashauri, kwa kweli miradi hii ya maendeleo inayoletwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anamwaga fedha nyingi sana sasa hivi kwenye vijiji vyetu, kata zetu, halmashauri zetu na mikoa yetu. Ukiangalia kipindi hiki chote cha awamu ya sita, nyinyi wote ni mashahidi. Hatuhitaji kusema sana. Miradi yote, kama ni barabara, kama ni afya, kama ni elimu, kila sehemu inafukuliwa. Sasa wajibu wetu sisi ni kutendea haki hiyo miradi. Tusimamie kwa uadilifu kuhakikisha kwamba kile kilichopangwa kinatendeka. Lakini vile vile ikiletwa fedha, wote kwa pamoja kipindi hicho hicho tuhakikishe kwamba tunaisimamia vizuri mwanzo hadi mwisho. Najua tuna kazi nyingi, lakini ile tuipe kipaumbele kusimamia kwa nguvu zetu zote.
La kwanza, mkurugenzi ahakikishe kasoro zote zilizobainika katika mradi kikamilifu kama ilivyoelekezwa katika mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili thamani ya fedha iweze kupatikana, na katika hilo mkaguzi unaoendelea wa CAG atafanya uhakiki kwenye hilo. Pendekezo la pili, Mkurugenzi ahakikishe miundombinu ya maji inaingizwa katika vyoo kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa fedha na CAG afanye uhakiki. Pendekezo la tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Ofisi ya Rasi zifanye tathmini ya kina kuhusu ufanisi wa utekelezaji wa mradi huu na kubaini gharama halisi zilizotumika katika mradi huu na kuchukua hatua stahiki kwa wataalamu waliohusika kukwamisha utekelezaji wa mradi na kusababisha mradi huu kukosa ubora wake. Tunaelekea kwenye mapendekezo ya mradi wa pili. Mapendekezo ya kamati kuhusu ujenzi wa miundombinu katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Pendekezo la kwanza, kiasi kilichopo benki cha shilingi 500 kilichopokelewa kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu za watoto wanaume na wanawake kitumike kujenga majengo yaliyokusudiwa katika muda uliopangwa na isitumike kukamilisha miradi vipolo. Vile vile shilingi milioni 500 zilizopokelewa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba zitumike kwa dhumuni lililokusudiwa. Agizo la pili, kabla ya fedha iliyoombwa kwa ajili ya kukamilisha utekelezaji wa mradi huu hazijatolewa, Ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye tathmini ya kina juu ya kiasi halisi cha fedha kilichotumika katika utekelezaji wa mradi kama zinaakisi uhalisi na kuna thamani ya fedha iliyotumika. Vile vile ifanyike tathmini ya kina juu ya fedha zilizoombwa kama kuna uhalali wa hizo gharama na kama zitakamilisha mradi huu. Agizo la tatu, Ofisi ya Rais ifanye tathmini ya kina juu ya ufanisi na weledi wa wataalamu waliohusika kutekeleza mradi huu na iwapo wanamsaidia mkurugenzi katika utekelezaji wa majukumu ya halmashauri. Agizo la nne, mkurugenzi ahakikishe fedha za matazamio retention money zilizotumika kama gharama za mradi kinyume na taratibu zirudishwe kama utaratibu unavyoelekezwa. Agizo namba 5, mkurugenzi ahakikishe anafanyia kazi mapungufu yote yaliyopo katika mradi yaliyobainishwa na CAG.
Kuanzia mradi wa kwanza wa shule ya sekondari mpaka kule hospitali ya wilaya. Tumeyachukua na nitayafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Lakini pia maagizo ya kamati ya laki ambayo mliyatoa kwa wenzetu mkiwa kule bungeni, yale ni kweli TAMISEMI ameyashusha kwa wakuu wa mikoa, amini ofisi ya rasi, na rasi ameshashusha kwetu, tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa upande wa mapendekezo ambayo yamesomwa hapa, ni kweli nakiri mapungufu hayo na niahidi tutayafanyia kazi kama ambavyo umetuelekeza, na tutatoa taarifa ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania.